Lakini wewe unasimama na Mungu.
Ariko wowe uracagendana n'Imana yawe.
C'est la bonté de Dieu.
Ni ukubera ubuntu bw'Imana cyangwa ubwiza bwawe.
Bwana sifiwe.
Yesu ahabwa icyubahiro.
Bwana sifiwe.
Yesu ashimwe.
Weka mkono juu, sema Mungu wema wako.
Duza ukuboko kwawe uvuga ngo Mana ubwiza bwawe.
Haleluya.
Haleluya.
Hapa njo kwenye Mungu anapendaka watu wake.
Hano ni hano Imana rero ikunda abantu bayo.
Hapa kuna wengine wanapaswa kuwapoisonner nyie wote.
Aha hariyo abantu bagomba kurogwa bose,
Pengine poison inawamaliza.
abandi uburozi bwarabishe,
Lakini wewe unapona na ile poison.
ariko wowe ukaburya ukabukira.
Hauko special.
Ntabwo uri umuntu adasanzwe, ariko ni imbabazi z'Imana,
Lakini ni wema wa Mungu juu ya maisha yako. Ni wema wa Mungu juu ya maisha yako.
ni ubuntu bw'Imana ku buzima bwawe,
Ni wema wa Mungu juu ya maisha yako.
ni ubuntu bw'Imana ku buzima bwawe.
Hapa kuna wengine Mungu walikufaka balocataire.
Hano hari abantu bandi bapfiriye mu gupanga.
Historia ilishaka. Historia ilimalizikaka.
Kahise kiwe karaheze, ariko wewe biciye mu buntu bw'Imana ntabwo uzopfa umupangayi.
Lakini wewe kupitia wema wa Mungu hautakufa locataire parce que tu es vivant.
Uyu n'uyu munsi uracyariho. Asifiwe Yesu.
Wema wa Mungu.
Ubwiza bw'Imana.
Daudi akaelewa hiki.
Dawidi hano atahura iki kintu.
Aye mtu asamie
Umuntu nkanje,
mwenye sina palmarès,
umuntu ntagira kahise,
simeriti atakuwa mfalme.
sinari nkwiriye kuba umwami,
Siyo mfalme anatembea kae, siyo mfalme anakula kae, lakini niko mpori.
sinzi umwami n'ingene agenda, sinzi n'ingene umwami afungura, jewe nibereye mw'ishyamba,
Kae mie tu akuzaraulika mjamaa,
ni jewe nkegerese mu muryango mvukamo, bantaye mw'ishyamba.
akanitupa mpori, bakatia bagrafere, maana ni basoda,
Bashize abakuru banje imbere kuko ari abasirikare n'abantu b'abagwanyi, kandi muri Isirayeli barazwi.
ni baguerrier na wanajulikana mu Israeli. Lakini mie David bakanituma mpori.
Ariko jewe Dawidi, jewe nkuwe mw'ishyamba.
Mekumbi macho ya Mungu inakosa mfalme muvile, inakosa mfalme muvile,
Rero burya amaso y'Imana, aha, amaso y'Imana yari yabuze umwami mu gihugu.
lakini inaenda kupata mfalme mpori.
Aha, iza kubona umwami iyo yibereye mu ishyamba.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ndio maana Saul alikuwa mfalme wa Israeli,
Nicyo gituma umwami Sawuli ari umwami wa Isirayeli,
lakini Mungu anamwambia mtumishi wake Samuel,
ariko Imana ibarira umukozi wayo Samweli, iramubwira ngo suka amavuta mu ihembe, kandi uja mu nzu ya Isayi hari umwami wazoganza Isirayeli.
kijaza mafuta mpembe, uende mnyumba ya Isai, kuna mfalme mwenyewe atatawala Israeli. Kia kushangaza, wakati nabii alifika,
Igitangaje igihe umuvugishwa yashika abarira Isayi,
kamwambia Isai, na nyumba yako imepewa neema,
inzu yawe yagiriwe ubuntu,
maana katika watoto wako kuna mfalme atazaliwa.
kuko mu bana bawe hari umwami yavutse.
Baba akasema antuka,
Ise aravuga ati nibyo,
inaweza kuwa fils aîné,
birashoboka ko ari umwana wanje wa mbere, umuhungu wa mbere,
inaweza kuwa fils aîné
birashoboka umuhungu wanje wa mbere ni we mwami.
ndio mfalme. Sasa alikuya ba grand frère,
Bariya bakuru biwe baje,
moya iko na biceps
umwe afise amaboko agaya ari munini, ari ikigabo cy'ikigatanya, ariko araza,
pomba, siko nakuya mpaka wakasema huyu ndio mfalme.
bamwitegereje inyuma baravuga ngo uyu nguyu mwami rero we.
Mpaka na nabii Samuel,
Ni gushika no muvugishwa Samweli,
nabii akachanganyikiwa katika unabii,
nawe nyene muvugishwa bwiwe aravangirwa, aravuga ngo birashoboka umwami n'uyu,
akasema hivi, inawezekana mfalme njoo huyu, lakini ni kumwanga mafuta,
ariko kugira ngo amene amushyireko amavuta, amavuta aranga kuvayo.
mafuta na katala kutoka. Mungu akasema, nabii Samuel,
Imana iravuga, mukozi w'Imana muvugishwa Samweli, muri aba bose ubona aha nta mwami araza,
mwawa wote hakuna mfalme, maana kuona yenu sio kuona yangu mimi.
kuko ingene mwebwe mubona ntabwo ariko jewe Imana ndaba.
Nyie mnaona par apparence, lakini mimi naangalia ndani ya binadamu.
Mwebwe muraba inyuma, ariko jewe mbona ibwina mu mutima.
Mpaka nabii akasema hivi.
Umuvugishwa aravuga ngo
Nabii akasema, akamwambia sasa ndio watoto wako wote hawa saba.
Aca aramubaza ngo: "None abana bawe bose ni aba?"
Akasema ndio. Sasa kunabakia kamoya.
Aravuga ngo: "Ndibutse hari agahungu kamwe gasigaye."
Kale akastahili hata.
Oya, ntabyo gakwiriye
Kiko saka alizaliwa prématuré.
Ni akantu gasa n'akavutse katageze,
Kiko mpori.
kibereye mu ishyamba inyuma y'inka n'intama n'impene, niyo kagorewe.
Njoo kwenye kiko. Donc kama Mungu aliona ke hapa biko wafalme, cela veut dire hakuna mfalme.
Rero Imana yaravye ikagaya aba basore banje baminuje abati nta n'umwami ari mu Rwanda.
Akasema
Aravuga ngo ya,
mwende mumtafute.
aravuga ngo ya, ntimuvuge gutyo, genda mumuzane.
Napenda hiki kitu.
Ndakunda iki kintu.
Soma Biblia yako vizuri.
Soma Bibiliya neza.
Inasema hivi, mwende mumtafute.
Ivuga ngo, iravuga ngo: "Genda mumurondere."
Or banatafutaka kitu kilipotea.
Baja kurondera icyazimiye,
Banatafutaka kitu kiliopotea.
barondera icyazimiye.
Mimi akasema mwende mumtafute.
Genda mumurondere.
Ni kusema alikuwa ishapotea.
Ni ukuvuga ngo yari yaratakaye.
Ni kusema parmi muliste ya watoto ya Isaya,
Ni ukuvuga ngo ku rutonde rw'abana ba Isayi Dawidi ntiyarazwi,
Daudi hakukuwa na hakukuwa, mais lakini parmi muliste ya watoto ya Mungu, Daudi alikuwa wa kwanza.
ariko mu bana b'Imana Dawidi yari uwa mbere.
Ndio maana toka muliste ya binadamu,
Nuko gituma wova mu rutonde rw'abana b'abantu, Imana ikwinjije mu rutonde rw'abana bayo.
lakini Mungu akuingize muliste yake.
Ariko shengero, muvuge ngo amina cyane.
Nani amesema amen vizuri?
Haleluya.
Wema wa Mungu
Ubuntu bw'Imana
ikienda chakula Daudi
buza kuri Dawidi, umuntu ataciye mu ishuri,
mwenye kusomaka, mwenye ana doctorat,
umuntu adafise impapuro za kaminuza, umuntu atagira urupapuro na rumwe rwo muri kaminuza, ariko
mwenye ana licence, lakini Mungu akamchagua.
Imana iramuhitamo.
Fata vizuri, wale walitikisaka dunia, wale walitikisaka hii dunia
Kurikirana neza abantu bari bajugumije isi
ni wale ambayo hawakuwa na kitu.
ni abantu ataco bari bafise.
Kumbuka mtu asa Petro,
Ibuka umuntu nka Petero.
Biblia inasema njoo illettré mwenye kusomaka,
Niwe muntu wa mbere atigeze aca kw'ishuri,
lakini njoo mwenye Mungu aliacha fungua kanisa.
ariko niwe Imana yashikiriye urufunguzo rw'ishengero. Haleluya.
Usikate tamaa mahali ulipo.
Ntucike intege aho uherereye.
Kuna kitu Mungu anakifanya kwa maisha.
Hari icyo Imana ije gukora ku buzima bwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Wema wa Mungu.
Oh, ubwiza bw'Imana.
Lakini juu mtu atoke muwema.
Ariko kugira ngo umuntu ave muri ubu bwiza bw'Imana,
Hapa walishakutabiria.
aha barakuvugishijwe ko
Hapa ulishakuwa na maahadi.
aha bafise amasezerano.
Mais inaomba sasa fidélité ya Mungu
Hano rero birasaba ubwizigirwa bw'Imana
ifanyike kwa maisha yako.
bukoreke ku buzima bwawe.
Oh, la fidélité de Dieu,
Ubwizigirwa bw'Imana
c'est l'accomplissement de la promesse.
Nibwo bushitse amasezerano y'Imana.
Fidélité ya Mungu ni wakati ambayo alikuahidia,
Ubwizigirwa bw'Imana ni igihe ufise amasezerano, ni igihe bakuvugishijwe ko, ariko ntiwabibona.
ni wakati alikutabiria, lakini haukuwa uyaiona. Sasa Biblia inasema hivi, Mungu anaheshimu maneno yake
Rero ijambo ry'Imana rivuze, Imana rero yubaha ijambo ryayo kuruta uko izina ryayo ryubaha.
kuliko jina lake. Donc muparmi vitu yenye Mungu awezake maisha
Mu bintu Imana idashoboye mu buzima bwayo ni ukubesha, kubesha.
ni kusema bongo. Bongo ndio mwenye Mungu awezake.
Ikinyoma Imana cyarayinaniye.
Kama Mungu alikuahidiaka, alikuambiaka,
Imana nimba by'ukuri yaragusezeraniye, nubwo hoca imyaka uzobibonesha amaso yawe.
hata ipite miaka utakifikia tu. Naambiaka watu hivi,
Nkunda kubwira abantu gutya, mpora mbarira abantu,
naambiaka watu hivi, ukiona ahadi inakawia,
iyo ubonye amasezerano atevye,
na ahadi
kandi isezerano
ni assurance ya kuishi muda mrefu,
ni ukuvuga ngo ni ikintu gituma uzigamwa mu buzima ukabaho imyaka myinshi.
kwa sababu Mungu akitimiza kila kitu yote alikwambiaka sai,
Kuko iyo Imana ishikije ibyo yakuvuze ko byose,
elewa kwamba una masiku kidogo tu ya kuishi.
umenye neza yuko kuba kuri iyi si bigabanuka.
Hautaelewa.
Aho ntundahura.
Akitimiza yote sai.
Imana yoshitse ibyo.
Mungu akutendee vema.
Tugiye kwinjira mu wundi mwanya
Tunaingia kwingine
wo gukorera Imana.
muda wa kumtumikia Mungu.
Ugurura umutima wawe.
Fungua nafsi yako, umshukuru Mungu.
Bwa mbere banza ushima Imana. Bwira Imana ngo: "Mana, ndagushimiye ko wandinze kuva mu gitondo kugeza uyu mugoroba, nkaba nabonye ukuboko kwawe, nkaba nabonye ineza yawe, ndagushimiye."
Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umenilinda asubuhi hadi muda huu, hadi jioni ya leo. Niliona mkono wako, niliona mema yako, ninakushukuru.
Haleluya.
Amina. Aombee baraka wanaoenda kumtumikia Mungu.
Nawe ugurura umutima.
Na wewe ufungue nafsi.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Imana igusuke k'umugisha,
Mungu amimine baraka, ashushe baraka maishani mwako.
iwucucurire ku buzima bwawe. Haleluya. Kurya imvura igwa,
Amina. Jinsi mvua inavyonyesha na ndio jinsi baraka itaanguka maishani mwako.
aba ari ku mugisha ugwa ku buzima bwawe. Haleluya.
Amina.
Imvura y'umugisha itose mu buzima bwawe.
Mvua ya baraka inyeshe maishani mwako.
Imana ikunezereze mu izina rya Yesu.
Mungu akufurahishe kwa jina la Yesu.
Namuvyizeye, komera Imana amashyi.
Kama unayaamini, pigie makofi Mungu.
Turamuhaye ikaze umwungere w'ishengero.
Tunamkaribisha mchungaji.
Ayo mashyi akwiye.
Hizo makofi zako hazistahili.
Mwami wacu Yesu.
Makofi mengi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Urashobora kuduza icubahiro c'Umwami wacu Yesu.
Pandisha utukufu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Urashobora kuduza ikindi cubahiro ca Mpwemu Yera.
Mpandishie utukufu Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amina.
Umwami Yesu nashimwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Uyu mugoroba tugiriwe neza n'Imana,
Jioni ya leo tuliojaliwa na Mungu
isubiye kutwemerera kubonana
kumbana kwa muda huyu
ntabwo ari ibintu bisanzwe kandi si kamenyere,
si mambo ya kawaida ama mazoea,
ariko n'ubuntu butangaje.
ni neema iliyokuwa kuu.
Kandi kubw'ubwo buntu,
Kwa kupitia neema hiyo,
ivyari vyarananiranye ku buzima bwawe,
mambo yenye ambayo yalikuwa yalishindikana maishani mwako,
Imana irafise ubushobozi bwo kubishobora.
Mungu ana uwezo wa kuyatatua.
Subire ndakwibutse thème dufise,
Acha nikukumbushe lengo lenye ambalo tunalo.
kandi ni Imana yayiduhaye.
Mungu ndiye alitupa hilo neno la msingi.
Ibyananiranye, byakunaniye, byananiye ku mashuri, byananiye umuryango,
Mambo yaliyoshindikana, mambo ambayo yalikushinda, mambo yaliyoshindikana shuleni, mambo yaliyoshinda jamaa, mambo yaliyoshinda marafiki,
byananiye abagenzi, ikintu cyose cyananiranye mu buzima,
kitu chote ambacho kilishindikana maishani,
hari ikindi kintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe.
kuna mada ingine Mungu atatenda maishani mwako.
Iyo niyo thème dufise.
Hilo ndilo lengo ambalo tunalo.
Inyuma yo kunanirwa kwawe,
Baada ya kushindwa kwako, kuna ingine huduma, kuna lingine jambo Mungu atakalolitenda maishani mwako.
hari ikindi gikorwa, hari ikindi gikorwa Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Hari ikindi gikorwa.
Kuna lingine jambo.
Iyo tuvuze igikorwa ntutahura neza igikorwa,
Kama tunasema jambo ama huduma uelewi vizuri, kuna ingine huduma.
ariko hari ikindi gikorwa. Kandi ndumva Mpwemu Yera anyemeza ko ico gikorwa kihari,
Tena najua kwamba Roho Mtakatifu ananisadikisha kwamba huduma ipo.
kandi ico gikorwa ntiwomenya inzira kizozamwo.
Tena huduma hiyo huwezi kujua njia itakavyopitia.
Nk'uko udashobora kumenya umudamu ingene atwara inda, iyo nda ikabamo umwana, umwana akabamo amagufa kandi ata magufa yariye, niko udashobora kumenya igikorwa c'Imana.
Yesu huwezi kujua jinsi mzazi anaweza kuwa alibeba mimba, iko mjamzito, mjamzito ule mimba inakuwa iko mtoto mwenye ambaye iko mifupa. Usivyovijua hivyo, na ndio jinsi Mungu anaweza kutenda miujiza usipojua.
Kurya amagufa aboneka mu mwana ku muvyeyi atayariye,
Jinsi mifupa inaonekana mtoto mzazi ajala mifupa hiyo,
niko udashobora kumenya igikorwa c'Imana ingene kizoza ku buzima bwawe.
ndivyo huwezi kujua huduma ya Mungu jinsi itaingia maishani mwako.
Ariko ico numva muri jewe uko numva ko hari ikintu kije giturumbuka ku buzima bwawe,
Ninachojisitiri mimi ni kwa kuwa kuna kitu ghafla kinakuja maishani mwako.
kandi ico giturumbuka
Tena hicho kitu kinachokuitwa ghafla ni huduma ya Mungu, ni mkono wa Mungu.
ni igikorwa c'Imana, ni ukuboko kw'Imana. Ijambo rya kabiri ni iri rivuga ngo kubw'ijambo ryawe
Neno la pili ni hili linalosema kupitia neno lako kuna jambo Mungu atatenda.
hari icyo Imana igiye gukora. Biciye mu ijambo ry'Imana.
Kupitia neno la Mungu.
Kubw'abaganga byaranse, ku bwenge byarananiranye, ariko kubw'ijambo ry'Imana.
Waganga wameshindwa, fikra zako zimeshindwa, kupitia neno la Mungu.
Nk'uko ijambo ry'Imana ryazanye amafi menshi kuri Petero,
Jinsi neno la Mungu limeleta samaki nyingi kwa Petro,
nk'uko ijambo ry'Imana ryasubije Ubuzima Hezekiya,
Kama jinsi neno la Mungu limerudisha uhai nabii Hezekia,
nk'uko ijambo ry'Imana ryazanye byinshi byinshi muri Bibiliya tubona Hezekiya yari yapfuye, Imana imwongera iminsi kubw'ijambo ry'Imana.
kama jinsi neno la Mungu limeleta mengi sana na likaongeza Hezekia miaka mingi,
Turabona n'ijambo ryazanye amagufa n'impwemu n'umubiri n'urukoba kubw'ijambo ry'Imana.
pia neno limeleta mifupa, likaleta pumzi, likaleta ngozi hadi mishipa.
Ndatangaza ko uyu mugoroba kubw'ijambo ry'Uhoraho
Na watangazia jioni ya leo kupitia neno la Mungu, patendeke ingine huduma yenye ambayo ulikuwa ufikiri.
hakoreka ikindi gikorwa utari witeze mu izina ryawe. Ndatangaza ndahera hahera nk'umukozi w'Imana yahamagaye, Imana irungika igikorwa cya giturumbuka mu buzima bwawe.
Natangaza niko mahali patakatifu kama mtumishi ambaye aliitwa na Mungu. Mungu alete kazi ya ghafla maishani mwako.
Iyo byumva watereye indi haleluya.
Ungeliyasikia ungepaza haleluya.
Ariko Imana irahari cyangwa ntayihari?
Mungu yupo ama hayupo?
Irakora cyangwa ntikora?
Anatenda ama hatendi?
Iracaturumbukira abantu cyangwa ntiturumbukira?
Analeta mambo ghafla ama haleti ghafla?
Uyu munsi wakira igikorwa cya giturumbuka mu izina rya
Siku ya leo kuchukua huduma ya ghafla.
Igituma utabona ibya giturumbuka nuko utabyizera,
Sababu hauoni mambo ambayo yanatokea ghafla, huyaamini.
ariko wobyizera hari icyo wokwakira.
Ukiamini utapokea.
Fata ikigira cumi cyawe, fata n'ishikanwa ryawe.
Shika moja ya kumi yako, shika sadaka yako, tunaenda kuomba,
Tugiye gusenga, hanyuma inyuma yaho twumve ijambo ry'ubugingo.
na baada ya hapo tutapokea neno la uhai.
Unyarutse ko ico kigira cumi,
Mharakishe kupitia sehemu hiyo ya 10.
ndazi uw'Imana yagiriye neza mw'iyi ndwi.
Aliyejaliwa na Mungu wiki hii apandishe mkono wake apewe bahasha, sadaka na shukurani.
Tuzi ukuboko kwawe baguhe envelope. Imana n'amashimwe. Wewe warabivuze ko igihe cyose Mana umuntu azokumvira ijambo ryawe, nawe uzoshitsa ibyo wasezeranye.
Ulisema ya kwamba kila kitu chote mtu ambaye atakayetii neno lako pia nao utatimiza mapenzi yako.
Ntituvuga amajambo menshi, duhamagaye umugisha ku muntu yumviye, duhamagaye umugisha ku muntu ashize mu ngiro ivyo yavuze.
Hatusemi maneno mengi, tunahitaji baraka kwa aliyetii, aliyetimiza ulichomwahidi.
None ijuru rimwibuke, umugisha ufatika wururuke mu buzima bwiwe mu izina rya Yesu,
Mungu mbingu imjali, baraka inayoshikika ishuke katika jina la Yesu Kristo, amen.
amen. Ndumva ko Imana iza kumukorako.
Mimi najua aliyekuja hapa Mungu atamgusa yeko.
Wakire gukorwako n'Imana.
Pokea kuguswa na Mungu.
Dusabe Pastor Ange
Tunamsihi mtumishi wa Mungu Ange afike sehemu hii, tukimpigia makofi Bwana Yesu.
abashike hano rero, dukomera amashyi Umwami Yesu kugira ngo Imana imukoreshe ibyo twumiza.
Mungu amtendee ishara.
Imana imukoreshe ibyo twumiza.
Mungu amtendee ishara.